Yes, upande wa pili umeweza kutupa dongo upande wa pili pia wa Young Africans kufuatia kile ambacho kinaendelea hivi sasa, mtimbange ambao unaendelea hivi sasa pale Young Africans, kocha NABI lakini Cedric KAZE. Karibu sana, tuko na Tanzanite Premium Vodka. Kwa mujibu wa gazeti la Mwana Spoti limeweza kuripoti leo kuhusiana na taarifa ya NABI kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans na kocha Brazil akitarajiwa kuchukua mikoba ya Nasreddine NABI. Lakini pia kuna taarifa ama za ndani zinabaini kwamba wametibuana kati ya kocha Cedric KAZE pamoja na Nasreddine NABI, wameweza kushikana mashati kwenye mchezo wa juzi. Yes, ipo hivyo. Lakini kwa upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameiposti kwenye peji yao rasmi ya kurasa zao za kijamii, wameposti hiyo picha ambayo unaiona hapo, wakiwaposti makocha wawili ambao ni kocha msaidizi ambaye ni Suleiman Matola, alikadhalika kocha mkuu anayeshikilia mikoba hiyo hivi sasa, hapa namzungumzia Juma MGUNDA, wakiandika ushirikiano kwenye kazi, wakitupa kijembe upande wa pili kwamba hakuna ushirikiano kati ya Cedric KAZE pamoja na NABI. Yes, kufuatia mbilinge mbilinge za hivi karibuni, unafahamu. Yes, ipo hivyo na hivyo ndivyo ilivyo. Na taarifa hizi za kuondoka kwa NABI ni za muda mrefu sana, unafahamu. Kuna taarifa zilieleza kwamba alipewa mechi tatu na mechi ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa tokea jana siku ya Jumatatu ndizo taarifa ambazo zimekuwa on trending hivi sasa kwamba kocha NABI ataondoka, na kocha NABI amekuwa haielewani na kocha msaidizi wake ambaye ni Cedric KAZE.